Waandishi wa habari tunaenda nao bega kwa bega, sio kwa kuwapa habari, pia kujua kwa undani zaidi programu zetu tunazozifanya ili muweze kuzisemea vizuri, kuzitetea vizuri. Hata wadau ambao wananufaika mwatetee inavyotakiwa, mkiwa na maarifa ya kutosha na taarifa za kutosha kuhusu masuala hayo. Kwa mfano, tunafanya masuala ya ufuatiliaji wa uwajibikaji kwa jamii. Tunaamini ufuatiliaji wa uwajibikaji kwa jamii tunagusa sana miradi ya maendeleo au huduma za jamii ambazo ni haki za binadamu kama afya, elimu na maji. Na serikali ndo maeneo ambayo inayapigania sana. Sasa katika kufanya uchambuzi na ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo kwenye maeneo tofauti na kwa nia ya kukuza ushiriki wa wananchi kwenye masuala ya umma, kuhakikisha wananchi wanashiriki kwenye mipango na mgawanyo wa rasilimali, usimamizi wa matumizi, usimamizi wa ufanisi, masuala ya uadilifu wa viongozi na usimamizi kwa ujumla. Katika maeneo hayo mwandishi wa habari unataka afuatilie pia miradi ile ambayo tumeibaini yenye changamoto au isiyokuwa na changamoto, iliyofanikiwa au isiyofanikiwa, mwandishi wa habari aifuatilie. Sasa utafuatiliaje kitu ambacho kimsingi wewe ufuatiliaji wa uwajibikaji kwa jamii haufahamu? Tunahitaji mwandishi wa habari afahamu ufuatiliaji wa uwajibikaji kwa jamii kinagaubaga, ili mwisho wa siku hata kiongozi wa serikali za mitaa, kiongozi wa wilaya, kiongozi wa manispaa, halmashauri na kadhalika aweze kumhoji vizuri kwa ufasaha. Vivyo hivyo kwenye miradi ya rushwa ya ngono, tunahitaji kuona wananchi wanapaza sauti, ukimya unavunjwa, na hivyo mwanamke na au mwanaume anapata haki yake bila kuhisi kama haki yake kubadilishwa kama fadhila. Sasa kitu kile ni vigumu zaidi kama tuna address rushwa ya ngono maeneo ya kazi, rushwa ya ngono shuleni, rushwa ya ngono vyuoni. Alafu mwandishi wa habari anayopasa kukava stori ile hajui kinagaubaga sheria ya rushwa ya ngono inasema nini, dhana ya rushwa ya ngono ikoje, namna wananchi na wanawake wanavyoathirika, na namna ambavyo tunaweza taifa linavyoathirika kupitia rushwa ya ngono. Ukishajua hayo, mwandishi wa habari anaweza vizuri zaidi kuyasemea kiuandishi au kupitia chombo chake kwenye maiki yake. Ndiyo sababu imetufanya tuwaite waandishi wa habari wa mkoa wa Lindi na Mtwara, tukae pamoja, tuelimishane, tufahamishane, tuchimbe, tuulizane maswali yote ya msingi ili mwisho wa siku tukitoka hapa tuweze kuandikia.